Ustaz Jafari. Ah. Ah. Ah.
Natokea
Hamjaona mwezi.
Unajua taratibu mnaniumiza.
Bana tena unaanza. Unajua unaanza wewe. Nitakuacha kasuke saluni.
Mama mdogo nao umezidi. Unasukwa bure lakini bado unalalamika. Si uende saluni kama una hela.
Ah, mimi Zulea naumia. Sasa siseme kwa kama mnaniumiza, mnaangalia mnavyonifinya hivi.
Basi nenda saluni kama ndio hivyo kasuke. Unanisumbua sema dada nisuka dada nisuka kitu gani sasa?
Ndio maana nimesema bwana dada mnaniumiza bwana. Sasa mimi nisiongee au?
Mama na huyu mama mdogo siku nyingine akija hata usimsuke, mwache tu aende saluni maana anasumbua kama nini.
Ehe, kama kwa anasuka taratibu. Maki huyu kazidi huyu. Anasumbua kama nini mama mdogo huyu? Unaga hivyo hivyo.
Ah, tunaumizana bwana.
Sumbua kama nini?
Si mwenyewe unataka kusuka hapa. Sasa nakusuka wewe nakuumiza. Yaani baadaye ana matatizo kama nini huyu?
Yaani baada ya umshukuru anakusuka bure hapo unalalamika.
Ah, kwa bure wapi dada unaniumiza bwana.
Na wewe naye umezidi wewe.
Matali
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaani kujificha kote huku umetuona kama sio umbea ni.
Sasa masuala ya umbea yanakuja vipi? Wewe sema tu bwana, mimi bwana nina tatizo. Nina tatizo mimi linanisumbua na ndio maana sijafunga. Mimi bwana nilikuwa naenda kijiweni nimewaona hapa ndio maana nimewafurahia. Kule nilikuwa nawafuata nyinyi, nimewakuta hapa ndio nimewafurahia, nimewafuata. Lakini baba, na kanzu hiyo bado unakula mchana.
Sasa kupiga kelele kule ili watu wajue kwamba mimi nakula huku mwezi wa Ramadhani au vipi? Sheikh Jafari, Sheikh Jafari maana yake nini? Mimi bwana mwenzako nimevaa hili vazi kwa ajili ya kujistiri. Mimi nina vidonda vya tumbo. Sasa unapokuwa unapiga makelele inaonekana mimi sijafunga mwezi wa Ramadhani. Inakuwaje hapo isee?
Hapo kwenye vidonda vya tumbo hapo umeongea kitu. Kwa sababu hata mimi nyumbani, nyumbani mimi hawanielewi kila nikiwaambia. Jamani mimi mwenzenu sengine na vidonda vya tumbo mimi, yaani nyumbani hawanielewi hata kidogo.
Yule baba mdogo. Hapo anaenda kwenye kamari na kubeti. Hapo unavyomuona.
Lakini sasa nasema nafunga yule.
Kuna kitu gani sijui?
Ni mama mtu alofunga anakuaga kama vile. Yaani mtu unafunga afu unaenda kucheza kamari. Sasa ndio unafunga nini hapo?
Hapo anapokuja hapo akitoka huko anakuja hospitali ndani.
Sana kwambiaje dada? Kama mimi nikamii jikoni, mtachomwekea mtakiona.
Tena ukiwa unapika leo usimwachie hata kidogo. Ile kirudi akifungua tu ile mapochi anakuta hana hata kitu. Umweke hivyo hivyo.
Nyie mkosa kumnyie sana kule kwenye kamari anakula. Nyie mnyimeni.
Na we mama, ushai kufunga kati unajua kusengenya tu. Ungapo unaweza baba ndogo akiwepo ndo mseme. Sasa baba ndogo haipo ndo unasema.
Wa mtoto kaa mdomo wako. Kaa mdomo shauri yako.
Afu huyo ana mdomo, jana mwenye nimemkuta ndani anakunywa maji.
Ah.
Afu asema mama mimi nimefunga huyo.
Na
Tena sio hivyo tu mama, chakula kikipikwa utamuona, utaona upande kimechotwa. Nani anafanyaga hiyo kazi?
huyu. Ni huyu.
Ah, itakuwa yeye mwenyewe hapo anajifanya anakataa.
Mimi namjua mtoto mwenzenu. Muoneni hivyo hivyo.
Huyo huyo.
Mwenyewe nkukuta umeshika ndoo yako ya chooni, umeweka futari huku unaenda nalo chooni.
Mtoto wewe.
Dada.
Hivyo nyinyi mnaamini kweli anavyoongea huyu mtoto? Mimi nichukue chakula nikachoni mimi sina akili.
Ah.
Eh?
Jamani kisi ndo kasema lakini.
Ah, jamani mswali mtume jamani.
Nimemkuta nataka niende chooni.
Labda kakuona kweli.
Ah, mwanangu. We mtoto mdomo wako huu mbaya huo.
Tena jidai umeweka ndani yako, wewe unajidai unaoga.
Ah. Ah, kile jamani tusisengenye. Tumtwalie mtume. Kusengenya sio kuzuri huku tumefunga.
Sio kweli ndugu yangu.
Tusisengenye.
Tutapata dhambi hapa tukaanza kuhangaika nazo.
Haya. Haya. Shauri yenu.
Wewe umefunga.
Kwa mbali.
Wewe utakuwa kwa mbali kweli.
Sawa. Nawe baba vipi wewe? Wewe baba si una familia nyumbani, najua kweli.
Mimi leo sijaona mwezi.
Eh?
Wanasemaga ili ufunge uone mwezi. Sasa sijaona mwezi, kwa hiyo kesho Mimi nitafunga.
Ah, ndo siku yako ya kuona mwezi kesho.
Shehe, ngoja nikwambie kitu. Kufunga unajua ni ibada. Ndio. Kwa hiyo kama ni imani, acha umbea mtoto wa kiume. Unapoona sisi ndio tumejificha huku, ina maana tumejificha ili watu wasijue kama sisi tunakula mwezi wa Ramadhani. Unapiga makelele mtoto wa kiume. Shehe, kaza basi shehe.
Ah, mimi nakaza. Mimi nakaza ndo maana mimi na yaani unaona imani yangu ipo thabiti.
Sasa shehe, acha sisi tuendelee kukazia saumu hapa.
Ah, sasa tupo tunapiga story, mimi nilikuwa nakuja kijiweni pale. Ah, yaani nimewakuta hapa sio mbaya. Ah.
Yes, umesema umefunga wewe?
Nilisahau.
Au na kazia kazia kidogo?
Nilisahau.
Wewe umesema umefunga shehe?
Nilisahau, kusahau imo, sio binadamu, binadamu wasahaulifu.
Unasahau. Basi sawa.
Mwenyezi Mungu ametuita insani.
Shehe, imani unayo.
Haya basi sisi tuache tuendelee, mimi nimeenda nilipokuwa naenda basi.
Hamna.
Au kuna kingine?
Hamna. Sema mfunge na nyinyi jamani, mnatamanisha wenzenu kama hivyo sio vizuri.
Tunafunga.
Tunaenda bwana. Nafunga kufunga imani. Unaona vile kufunga mchezo mchezo.
Mngeka hata na juisi nini pembeni.
Sasa na mwezi wa Ramadhani nataka kula umeshiba shehe. Atakuwa ule usikule, kule lakini usishibe.
Hapa sisi tukikuta kibanda anajua kama tumefunga. Kama hatujafunga tuseme mpaka nakosea kwa sababu naona ananichanganya.
Mimi nipo kijiweni basi.
Ah, karibu.
Haya, tunakuja.
Kitu AUFUNGI kitu kufunga imani, imani yako ipo wapi mwanadamu?
Umesahau albirru la yabla, wema hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi.
Hivi vitu hivi nyuma hivyo.
Yaani huyu shehe anachonikumbusha mimi ananikumbusha vitu vya madarasa kabisa.
Eh.
Yaani ananikumbusha vitu vya madarasa. Kuna hapo anavyosema hivyo na maana yake anakwambiaje? Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakwambia alislamu nazifu, maana yake Uislamu ni usafi.
Sawa.
Sio kama unanielewa. Kipindi hichi cha mwezi mtukufu lazima tuzungumzie vitu vya umuhimu. Yaani anakwambia alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi.
Ndio
Fata nazwafu basi jitakasheni.
kama nilivyokuwa mimi hivi usafi nini.
Sio unanielewa sijui. Hapo anakwambia mbele hapo anakuja kusema fa innahu hakika ya wali washani. Yaani maana yake hataingia mtu peponi ila nadhifu, isipokuwa mtu msafi.
Ah, wanangu umesoma kweli.
Mikolani
Wewe Qur'ani unaijua kweli ndugu yangu. Yaani wewe unasema hivi katika Qur'ani unajua, wewe unaijua kweli.
mimi Mikolani nimesoma. Mimi nimesoma.
Ah? Wewe ungekuwa enzi akina Kipozeo, wewe ungekuwa na nafasi.
Mimi kuna Mwarabu mmoja alikuja, kuna kipindi fulani alikuja yule Mwarabu akaniambia, wewe kutokana na umesoma sana mimi nikuchukua twende Uarabuni. Nikamwambia bado sijamaliza juzu ya 4, bado sijamaliza juzu ya
Ah? Ah? Kumbe hapo bado hata juzi ilikuwa hajagonga.
gigeni.
Wanangu wewe. Ah? Yaani umesoma unaonekana.
Mimi Qur'ani hiyo imo.
Ah. Nakuja basi.
Haina shida. Haina shida.
Wewe unainyambua kama karata mwanangu. Ah. Karibu akia.
Asante. Asalamu alaikum.
Wa salaam. Kwema? Mambo.
Poa.
Upo.
Hivi mke wangu, hili jambo tunaweza kulifanya, naona liko sawa kweli? Nisikudanganye. Kusema kweli, mimi hili jambo sina imani nalo kabisa, kwa sababu ukizingatia tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, eh? Unaona hiki kitu ambacho tunaweza ukifanya kiko sawa, eh? Tatizo lako mke wangu, wewe ni mbishi, hutaki kunielewa mimi wala kunisikiliza.
Ungesubiria basi huu mwezi ukapita, alafu hili jambo tungekuja kulishughulikia tu.
Hivi mume wangu, naomba nikuulize swali. Kwani hapa tumefanya kitu gani cha kumkufuru Mwenyezi Mungu? Alafu maisha yetu mimi na wewe tunajua, mimi na wewe. Hem, niambie, tangia tumeanza kufunga huko mwanzoni kote bila kufanya nini? Tumebadilisha nini? Tumekula? Tumekunywa maji? Haya, tumeharibu vipi hiyo saumu yetu?
Nini sasa unaanza hivyo?
Sasa mwezi nishike tunafunga.
Sasa mimi yani mimi nikikuona naumia sana. Yaani siwezi kujishikilia yani Tausi.
Mwezi mtukufu jishikilia hata kidogo. Tunafunga sasa hivi.
Ni kweli yani sawa, unajua. Leo sema ananiuzi kitu kimoja tu. Yaani ule saa 2 tunapokubaliana kuja yani huji. Yaani unaniweka mimi nikitoka tarawih nikimaliza kabla ya tarawih kuisha mimi natoroka hapa na nakuja kukwai wewe. Na mimi bila wewe sijisikii.
Sasa nikwambie kitu Matenga. Baba, ndio najichagulia mwenyewe leo.
Leo Haina shida, wewe chukua chochote unachotaka Tausi.
Hata sipate shida. Matenga. Nataka na hapa kubwa kubwa.
Hiyo
Wa, hii hapa.
Haya, haina shida. Na hizi hapa.
Zinanitosha, natosha.
Inatosha eh?
Nililala hapo zangu mtamshaenda gengeni.
Okay.
Basi Matenga nipata na hela juisi leo jioni ni juisi.
Wewe usiwaze yani. Wewe unachotaka ni useme. Sawa eh? Chukua hii hapa.
Yote kana juisi?
Yote wewe unaenda kujua mwenyewe yani.
Ah, Matenga.
Matenga hana baya kwako.
Tumefunga. Nakuja leo jioni.
Sema leo usichelewe sasa.
Leo mimi nakuja.
Mimi nakusubiri pale.
Mimi sichelewi Matenga, unafanya kazi na kaka nakuja.
Usichelewe, ndio hivyo, fanya hivyo basi.
Ah, Matenga asante.
Haya, haya, haya.
Naomba nisikilize mke wangu. Yaani kikawaida na kisheria hivyo tulivyokaa hauko sawa, haiswi kabisa yani. Lakini wewe unachukulia poa tu. Mke wangu, maradhi yapo tu, lakini tungesubiria mwezi ukapita, tungekuja kwa waganga kushughulikia tatizo lako. Nielewe basi.
Hata vitabu vya dini vyenyewe vimesema tujisaidie ili Mwenyezi Mungu atusaidie. Na ndio maana hata nyumba zimejengwa na milango na madirisha. Maisha yetu mimi na wewe ndio tunayajua ugumu wake. Haya, tushindwe kuhangaika sehemu nyingine kutafuta tiba. Eti hiyo imani yako imekupeleka wapi wewe? Imani yako imekupeleka wapi? Hebu acha bwana. Alafu kwa nini umekuja na mimi sasa? Si ungerudi nyumbani kutunza imani yako? Mimi sijamkufuru Mwenyezi Mungu. Yaani hapa hakuna kinachoharibika. Kufunga nimefunga na tiba naendelea. Alafu sijakula na sinywi maji.
Naomba nisikilize mke wangu.
Ah bwana, basi nyamaza.
Mwanangu. Mwanangu mimi nakukubali kweli kweli. Yaani wewe Qur'an unaijua.
Mimi niko vizuri.
Yaani unaichambua kama karata ndugu yangu.
Niko vizuri.
Yaani kama iko kwa nje kina kipozeo, kina mazinge. Ha? Yaani ungekuwa unakesha nao.
Ila sasa maana yake unajua mwezi kama huu mtukufu wakizungumza hii hadithi ninokuhadisia waliokuwa wamesema hao mitume yetu Muhammad swala malizia hapo unatakiwa useme swala wa salamu.
Ni? Salamu. Wala salamu.
Sio, unaelewa? Mtu akisema Muhammad swala lao unatakiwa umalizie alaihi wasalamu.
Salamu.
Sio, unaelewa? Maana yake hii sasa hii hadithi walosema aliislamu nadhifu, Uislamu ni usafi, walikuwa na maana nyingi.
Wala salamu. Ndio kama mimi nilivyo unazifu jinsi nilivyo.
Maana ya usafi sio kwamba kwenda msikitini kusema kuoga sana, sio kwamba kuoga sio na sabuni miche miwili, sio kufua nguo zako.
Ndio.
Yaani wana maana kwamba uwe msafi kwa matendo yako na maneno yako na kila kitu.
Unamaanisha nini sasa?
Ila wewe ndugu yangu unakuwa kama jongoo.
Mimi Baba Matenga unaanza bwana nguvu.
Nakosea? Nakwambia unakuwa kama jongoo kwa sababu jongoo kawaida yake ukimgusa namna hii anatulia. Ukimgusa kasimama anatembea. Ndo wewe.
Kivipi sasa?
Wewe mwezi kama huu mtukufu hivi vitoto vidogo vidogo vinavaa, vitoto wenyewe wanajiita vitoto vya 2000, wewe ukahangaika na vitoto vya 2000. Mwezi kama huu unamwambia eti maembe chukua, si chukua, si chukua, alafu unasema eti unafunga. Unachokifunga kitu gani?
Bwana nguvu. Sasa wa nini unapayuka, unampa faida nani sasa ndugu yangu?
Swala sio kumpa faida mtu, ni mwezi huu mtukufu. Unatakiwa uheshimu.
Yaani hata tarawehe unakimbiaga kwa sababu ya vitu vya 2000 hivi. Bwana Matenga, unanitia aibu.
Sasa taratibu sasa ndugu yangu, unampa faida nani sasa? Unazungumza mpaka mtaa tatu apate kusikia ndugu yangu.
Unatakiwa ujirekebishe mwezi kama huu wa toba. Weza kwa sisi wote tumekula toba. Yaani kama unaona mimi nimekula toba. Mimi nimekula toba. Unioni mimi nikaenda kusiku kucheza draft, unioni mimi nikafanya vitu vya kipuuzi, na ndio maana nimeoa.
Kaka.
Kukamilisha sheria 5 10 sijui hizo. Kukamilisha sheria 5 hizo 10 za Kiislamu.
Tano.
Nimeoa.
Ndio maana umetaka kuoa kaka.
Wewe sema oh, kazi yako ndio hiyo unaonga, kufunga unajivyo unafunga, mwisho wa siku mambo hayaendi. Shauri yako. Mwezi wa toba huu. Yaani unapoenda nakwambia wewe bora ule tu. Yaani wewe kula tu mchana, unachokifunga miaka sikioni.
Kwa habari kwa habari. Sasa kukazi kumwanzo kubaliza. Sawa? Ili sasa kusubiri mpake kufuturu. Sawa? Kuendelea na kukazi ingine. Hiki kukazi ingine kuwezi kufanya kwa sasa. Kwa sababu kwa sasa mimi kufunga. Kwa sawa sawa? Kwa sawa sawa. Kumalize kufuturu kuendelea na kukazi. Kuswali. Kama wewe kutaki kuondoke kuye kumwacha baadaye kurudile. Au kama kuweza kubaki kusubirile. Uzawe. Uzawa. Ai, hakuna kuchidi.
Unaona sasa, ulikuwa na wasiwasi bure, mganga mwenyewe amefunga. Haya, wewe unasema nini hapa?
Mke wangu, bora tufungue tu.
Yaani wewe, hey. Kwani hapa kilichokufanya tuje wote hapa kitu gani? Kama vipi wewe ondoka, niache mwenyewe. Yaani mimi hata sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa. Kwanza hiyo imani umeipata lini wewe ya kunizidi mimi? Hebu acha bwana hiyo. Hapa afungulii mtu, saumu tunayo na tunatamba nayo. Na dawa inaendelea.
Mwezi huu wa toba unatakiwa ufunge. Sasa wewe kufunga ufungi mambo mayaovu kibao. Yaani wewe unatakiwa mchana wewe ule tu. Kula tu ndugu yangu mchana.
Kaka, nisaidie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi kuanzia leo nitajisafisha.
Kwa maana chungu cha ngapi?
Kaka, usiangalie hayo yaliyopita kaka.
Kwani nakuangalia mimi na kuangalia Mungu? Nakuangalia mimi. Sikuangalie mie, anekuangalia wewe Mungu.
Sasa kama hivi nawe si umesikia. Sasa ukianza kunitangazia bwana Matenga ana tabia moja mbili tatu. Eh? Sasa wewe ni kama unamsemezesha mzee mwenzio. Eh?
Sasa hata sura yako imekaa kina, imebomonyoka kidafu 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 kidafu. Unadanganya unafunga kwa binadamu. Dunia hii. Haya tuachane nayo.
Kaka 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 huko unakufika huko sasa usio huko.
Shauri yako. Moto kila mtu wake.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Mungu anisamehe bwana, sirudi tena ndugu yangu.
Wewe ufungi kitu, au ufungi kitu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Wewe ufungi kitu.
Kaka wewe ndo Mungu kaka. Ha?
Haya, lakini
Mungu ana vipimo.
kula mchana, kula mchana, ufungi kitu hapo.
Kaka, sasa Mungu anafanyaje? Ana vipimo vyake. Kila jambo anafanyaje? Anapima, ana mizani. Wale mizani haku, alikiswaswa haku, wale nini ile?
Utajing'ata.
Eh?
Kula mchana ufungi.
Kaka, unaanza hivyo.
Alikisoswa haku. Utakuja kusema alikanda mbili yako, utakuja kusema alikanda mbili yako.
Kaka bana kushinda. Kaka, kama unakuja usina unafiki wako kaka.
Hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakichukia kama ushirikina. Alafu hasa mbaya zaidi, huu ni mwezi wa Ramadhani. Huu ni mwezi wa ajili ya toba, wa kutubu madhambi yako. Mwezi wa Ramadhani wa kufanya ili wewe usafishike katika yale mabaya unayoyafanya. Leo tena mnaenda eti kwa mganga mchana mchana kweupe, mnaenda kufanya ushirikina. Mnaenda yani mke wako anakupeleka sehemu ambayo ni kwenye ushirikina, na wewe unakubali ndugu yangu. Hapo hapo mganga anakuambia eti Subiri, kuna tiba nyingine nitaifanya nikishafungulia usiku. Hiyo tiba gani hiyo ambayo wewe huwezi kuijua? Wewe unampenda mke wako kweli wewe? Hiyo tiba gani ambayo anakuficha mpaka iwe usiku amefungulia? Ujue kama ni yani ni mambo mengine hayo, tena ushiriki. Afu waganga, wewe unawaamini waganga? Waganga wana mambo ya kishenzi shenzi, ndio hao ndio mabingwa wa kuchukua wake za watu.
Kaka, yaani kusema ukweli, ili swala mimi linaniumiza sana kichwa. Kwa sababu yaani kuona hadi nimefika kwako na kuweza kuelezea hili jambo, basi ujue limenifika hapa. Hadi kichwa kinauma. Kwa sababu mke wangu mimi ni mbishi. Yaani mke wangu kwa kila kitu chochote ambacho ninachoweza kumwambia hanielewi. Tena kama sasa hivi ndo kawa mbishi kama nini. Mimi sikuwa na budi, ikabidi twende. Umeona eh? Tumeenda ndo kama hayo yaliweza kutokea. Nafahamu kabisa na huu mwezi tulioko ni mwezi mtukufu wa kuweza kutubu madhambi, lakini baada ya kutubu ndo tunazidi kuongeza. Lakini kila nikimweleza mke wangu hanielewi. Nikimwambia hiki acha, hiki fanya, hataki. Mimi nifanye nini kaka?
Sikiliza wewe, wewe ni mtoto wa kiume, kaza kaza. Mwanamke atakupelekaje? Yuko nyumbani kwako alafu akupeleke peleke, inawezekana kweli? Usikubali mwanamke akupeleka anavyotaka yeye, mtakuwa hamfungi kitu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Ndio sumu hii.
Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Shehe, muda huu.
Ni muda huu. Twende kwanza msikitini.